E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunajuzana vitu ambavyo vinazidi kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu idadi kubwa watu bwana inazidi kuangalia hivi vitu katika namna ambayo inakuwa ni ya kiutofauti kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu wengi wamezidi kuona hizi issues zimekuwa ni gumzo kwelikweli katika mitandao ya kijamii. Kumbuka zinahusu macelebrity wakubwa ambao hawa bwana tumeweza kuona impact yao imekuwa ni kubwa sana na tumezidi kuwaelewa ni kwa jinsi gani ambavyo wanazidi kukua sana kila siku, na engo ya music inazidi kuwaonesha kwa namna gani ambavyo wanakuwa wanapata impact kubwa sana katika social media. So hii ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii kutokana kwamba inawahusu hawa watu wawili ambao of course ni moja kati ya nguzo kubwa sana kwa Diamond Platnumz, kwa sababu ni watu wa karibu sana kwake na amekuwa na impact ambayo ni kubwa sana sana kwa upande wake. So hii ni issue ikimhusu Zuchu ambaye of course ni moja kati ya celebrity mkubwa sana kutokea hapa 255, na tumekuwa tukiona impact yake imekuwa ni kubwa sana hasa kwenye masuala ya kimuziki. Tumeona mziki wake unazidi ku elevate kila siku, amekuwa akideliver mziki ambao ni grade A kweli kweli, na tumezidi kuona watu wanaburudika katika level ya hali ya juu, namna ambavyo wamekuwa akipush mziki wake uzidi ku elevate kwa kiasi kikubwa sana. So leo tunazidi kuangalia bwana vitu ambavyo ameweza kuvifanya. Kumbuka kwamba Zuchu bwana ni msanii, lakini kuna mambo ambayo ameweza kuyafanya ambayo haya ameweza kuzua attention kubwa sana kwa idadi kubwa watu, baada ya yeye bwana kuweza kuonekana kwamba ameweza kufunguka vitu vizito sana kuhusiana na namna ambavyo amekuwa akiishi na namna ambavyo amekuwa akipitia mambo mazito sana katika maisha yake, na hii ni kutokana na situation mbalimbali ambazo ameweza kuzipitia katika maisha yake mpaka kufika katika level kama hii. So kuna vitu ambavyo vimekuwa vikimuumiza mara kadha wa kadha, na hivi ndivyo ambavyo vimekuwa vikimchukua kwa asilimia kubwa sana kiasi cha kwamba amekuwa akihitaji kuweza kuhakikisha kwamba anapambana kuweza kufikia katika level fulani. Kumbuka kwamba ametoka kwenye maisha fulani hivi ambayo si mazuri sana, ni ya kawaida, normal lifestyle, lakini katika hiyo normal lifestyle bwana ameweza kupambana na vitu vingi sana sana kila siku mpaka kuweza kufika kwa Diamond Platnumz na kuweza kupewa support ya kuwepo chini ya record label yake, na mwisho wa siku bwana ameingia pia kwenye mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz akiwa anahitaji kuweza kupata watoto na Diamond Platnumz, lakini nje ya kupata watoto na Diamond Platnumz kuweza kuhakikisha kwamba anaweza kuolewa na Diamond Platnumz, kitu ambacho of course kimeweza kuwa kikizua gumzo sana kwa idadi kubwa watu, na amekuwa kikiexpress pia kwenye baadhi ya show zake ambazo amekuwa akizifanya, kwa sababu anaamini kwamba ni swala ambalo liko safe kabisa na kila mmoja anahitaji kuweza kutimiza ndoto kama hiyo, kama sio kuolewa basi ni kuweza kuoa kwa sababu ya kijinsia na vitu kama hivyo. So yeye imekuwa ni ndoto yake kubwa na amekuwa akizungumzia mara kadha wa kadha, lakini kuna changamoto ambazo zimekuwa zikitokea na hizi ndizo ambazo zimeendelea kumfanya Diamond Platnumz kuonekana kama vile ni mvivu kwenye hili swala kutaka kuresolve na vitu kama hivyo, kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda tunaona mambo yamezidi kuwa mengi, na of course mambo mengi yanavyozidi kutokea ndivyo ambavyo of course yanazidi kumfanya pia hata Zuchu kuweza kujikuta yuko kwenye nyakati ambayo ni nyembamba kweli kweli. So kuna moja kati ya mtoto wa Diamond Platnumz ambaye huyu si mwingine bali ni Tiffah, ambaye of course ni mtoto wa kwanza kwa upande wa Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz, na amekuwa akionekana kwamba ni moja kati ya watoto ambao of course wanatija kweli kweli, lakini wamekuwa na changamoto moja ambayo of course hii ndio ambayo amezidi kumfanya pia hata Zuchu kuweza kuingia kwenye trouble ambayo ni zito sana sana sana. Kumbuka kwamba Tiffah bwana amekuwa akiingia kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kufanya challenge. So ni mtu ambaye anaingia katika mitandao ya kijamii na kuweza kuinteract nayo kwa asilimia kubwa sana. So chochote ambacho kiona kuwa kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuweza kuhusu familia yake kwa namna moja nyingine, ni lazima aweze kukijua, kwa sababu amekuwa akiinteract na mitandao ya kijamii na anajua kila kitu ambacho kinakuwa kinaendelea, kwamba hichi kinaenda hivi, hichi kinaenda hivi na vitu kama hivyo. So kwa hichi ambacho kimeweza kuwa happen kwa Zuchu, of course kimeweza kumshtua pia hata yeye Tiffah na kuweza kujikuta ameweza kufunguka mambo mazito sana ambayo haya of course ameweza kuwashangaza idadi kubwa watu na wengi kuweza kubaki mdomo wazi, kwa sababu hawakutarajia kwamba issue kama hii bwana ingeweza kuwa be done kwa namna moja nyingine au kuweza kufanyika kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu wengi wamekuwa wakiona kwamba muziki wa Zuchu ni kama vile unazidi kukua, lakini changamoto yake ni kwamba support ile ambayo anakuwa anaipata kutoka kwa baadhi ya watu ambao of course ni mahaters na vitu kama hivyo imekuwa ni ndogo sana sana sana. So faraja yake inakuwa ni kwa mpenzi wake ambaye anaonekana anamsupport sana, ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz. Lakini ili awe peace zaidi kuweza kutengeneza muziki mzuri, anahitajika kuwa na peace of mind na Diamond Platnumz ndiye peace of mind yake kwa kiasi kikubwa sana. So ili aweze kutimiza baadhi ya vitu inabidi aweze kutimiziwa zile ahadi zake alizokuwa anazitaka, kuweza kupata watoto, kuweza kuolewa na vitu kama hivyo. So changamoto inapokuja pindi ambapo hivyo vitu vinakuwa havipatikani kwa wakati huo. So hiyo mara nyingi huwa inamchukua sana Zuchu na kuweza kujikuta yuko kwenye hali ambayo inakuwa ni ngumu sana na kuweza kumfanya pia ajikute kwenye mazingira ambayo ni hadi kweli kweli. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So ni wakati ambao of course mtoto Tiffah bwana ameweza kushangaza idadi kubwa watu na kuweza kumwacha mdomo wazi Zuchu kutokana na kwamba ameweza kufunguka scenario hii A to Z ambayo of course imeweza kumstaajabisha sana Zuchu na kuweza kujikuta yuko kwenye mazingira ambayo ni magumu sana. Kumbuka kwamba ameweza kuweka wazi kwa ni kwa namna gani ambavyo baba yao amekuwa akiwatake care, akiwatengenezea mazingira mazuri ya kuweza kuhakikisha bwana anakuwa anaishi maisha ambayo ni ya kishua kweli kweli. Lakini nje ya hapo pia kuna vitu ambavyo amekuwa akiviongelea mara kadha wa kadha mama yake akisema kwamba anahitaji kuweza kurudiana na Diamond Platnumz, kuweza kumrudisha katika mazingira yake ya moyo wake na vitu kama hivyo. So maneno kama haya of course ameweza kumstajabisha sana Zuchu kwa sababu hakutarajia kuweza kuyapata, na mtoto Tiffah ameweza kuyafunguka kutokana na treatment ambayo anaipata kutoka kwake, ambayo hii of course ni ya level hali ya juu sana, na yeye ameweza kuona kwamba ni wakati sahihi kabisa wa yeye kuweza kujikita kwamba anafunguka vitu kama hivi ambavyo of course vinaonekana vinazidi kupata attention kubwa sana katika mitandao ya kijamii. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info, ambayo hii bwana inakwenda kupa kitu ambacho of course kinakuwa roho inapenda.